Nasikia kuna watu wanaongea huku nje, watu wa Arsenal. Kwanza kuna huyu msichana anaitwa Arsenal girlfriend. Ati oh, Man City itapigwa na Arsenal gani ipige Man City?
We mzee, shetani asikudanganya ati Man City itapiga Arsenal. Enzi za kupigwa na Man City zilisha na Pep. This is new season na hii ni Arsenal mpya. Arsenal ya Bruno Guimaraes, Arsenal ya Christo Zori. Si Arsenal mko mmezoea bwana. Tumekuja revenge. Hii season ya mahali mnatupiga. Hakuna mahali mnatupiga bwana. This is new season, new Arsenal bwana. Tupatane kesho the anchor address uone Arsenal ikibeba kikombe mapema. Kikombe yetu ya kwanza. Mnasema sijui ni sahani, yeye ndio tunataka hiyo sahani mnasema.
Tambla. Tambla. Arsenal wako na finali.
Finali gani?
Finali ya Community Shield, vikombe zao.
Acha nikuulize. Arsenal ina winningi finali gani? Arsenal ina winningi finali gani?
Unasema hii ni yao.
Yao gani? Arsenal the last time wamewin final niambie ni lini? The last time wamewin final ni lini? Unafikiria watapiga Man City? Unafikiria watapiga Man City? And then Arsenal ina winningi nini? Arsenal ikiona vikombe inatoroka. Ikionanga vikombe inatoroka. Mimi najuanga Arsenal iwin. Arsenal iwezi win hata kikombe inakuanga na maswara. Hiyo kikombe inakuanga na maswara. Lakini sisi tunasema hivi, hata ikiwa na maswara, hiyo Arsenal habebi. Arsenal hakuna kitu anabebanga. Kitu Arsenal wanaweza beba hiyo kesho. Labda abebe mikono. Labda abebe mikono. Juu Arsenal kuwin vikombe na Arsenal ni vitu vingine tofauti. Ni kama maji sijui na maji na mafuta. Juu Arsenal kuwin hawezi.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend.
Watangoja wakidhania tutachana, tumeshaivana na ichapo siku na mchana.
Manchester United. Sisi na point 3.
Yaani mimi kitu inanishangaza ni the confidence Man City wako nayo atapiga Arsenal. Wapige Arsenal gani? Kama ule jamaa Pep Guardiola, mzee kipara master mwenyewe, alikuwa anababaika kupiga Arsenal, sembuse Enzo Maresca. Sembuse Enzo Maresca. Bana, our first trophy out of 5 tunachukua hii Sunday. Tunachukua hii Sunday na tunapiga Manchester City. Enzo Maresca ameshindwa kununua Enzo Fernandez. Alafu nataka kutuzia hapa uoga. Bana, hatuna pesa kununua uoga sisi. Hii game tunachia hapa Triple X nyuma ya Maguna Supermarket. Hapa Kasarani. Bana, mkuja tujaze hii nyumba. Angalia screen huko jamani. Utamaliza screen kweli? Hapa ni kubaya. Manchester City ole wenu. Ni mtume points ama si mtume kikombe, tuchukue mapema mapema, alafu tumalizane na nyinyi tu pale kwa Premier League. Because hii committee ya muoni atasikia wanga swara. Swara ndio wewe ndio uleka swara hapo. Tunawapiga hii Sunday bila huruma. After hapo tubebe ligi, Champions League, FA, Carabao na name them. Game zote tunaachia hapa Triple X.
Wale wa kusema adui ni Arsenal, uwanja ni wenu. Oh, Man City tushikie Arsenal, uwanja ni wenu. Kama ni kukaza, mwanze kukaza saa hii. Jio ndio kazi mnajua. Hizo timu zenyu ndogo zimeshindwa kabisa kufanya vitu Arsenal inafanya. Sasa imebaki tu adui ni Arsenal. Timu inapigwa hadi na Amorim. Timu inapigwa hadi na Amorim. Anyway, niko hapa kuwakumbusha kitu kinatenganisha Arsenal na kuinua kikombe.
Yaani lakini pia nyinyi watu wabaya sana.
Sasa wabaya aje sasa?
Yaani mkakazia Man City story na Enzo Fernandez.
Hatukukaza. Tuliwaambia deal inaitwa kupanga deal. Tuliwaambia Man City kuje na 120 na mkuje 5 PM deadline. Wakakuja na 102. Tukawaambia he's not for sale. Tumefunga hiyo biashara.
So kumaanisha Enzo Fernandez kesho game ya Man City na Arsenal hayuko.
Yes. Kesho hayuko. Kesho Enzo Fernandez asaidie nini Man City kuwin hiyo kikombe.
Na nani pia yuko, Rodri hayuko.
Na Rodri pia ameumia.
Sasa hiyo game tunaachia wapi kwanza?
Hapa tuko kesho. Tunafika Triple X.
Wapi?
Triple X.
Angalia screen ni kubwa.
Mwambie screen ziko.
Onyesha tu screen ziko.
Ziko.
Na parking.
Parking ndio hiyo iko.
Na hapa Triple X.
Kama uko na gari, si ufike.
Na hapa Triple X nasikia atakuwa security.
Security tuko hapa nyuma ya police station. Kasarani police station tuko hapa.
Nyuma ya Kasarani police station.
Iko hapa tu.
Na pia kuna supermarket hapa.
Security iko sawa. Pia Maguna hapa nyuma ya Maguna. Tuko tu.
Hapa tupika road tu hapa.
Hapa tu.
Ai.
Unangojea nini?
Mimi nalala hapa.
Wewe lala hapa juu.
Nalala hapa.
Ukikosa kufika mapema, Utakosa kiti.
Utakosa kiti. Utakosa kiti.
Fika mapema upate position mzuri.
Man City wanapigwa.
Ai, kukanyangwa.
Wanapigwa.
Vibaya sana.
Una support sio? Una support.
Ai, mimi support ndugu wetu wa kutoka London.
Ndugu. Triple X.
Kesho.
Hapa ndo kuna bamba.
Tunakaza.
Drinks ni affordable.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Fika mapema.
Mapema bro.
Triple X.
Wagwena ni nini?
Eh?
Ni nini?
Eh?
Ni nini mbaya?
Bwana Man City lazima ichapwe.
Man City lazima ichapwe. Hivi ndio Man City itachapwa. Bwana, Community Shield ni Arsenal Tibwakala. Round hii tulisema kila kitu tunabeba. Hakuna kuacha ingine nyuma. Community Shield, FA, UEFA, Carabao, kikombe zote lazima zikuje Emirates Stadium. Alafu muliona vile Manchester ilichezwa game hapa Nyayo. Si DJ Wale alikuwa anachenga. Si DJ Wale alikuwa G7, Saka Saka Starboy. Bwana DJ Wale bwana ni mnoma. DJ Wale anafaa acheze game ya City. Anafaa aende acheze hiyo game ya City. Hakuna haja Saka acheze. DJ Wale huyu wa Kenya aende acheze bwana Manchester. Karibu ifanywe hivi. Karibu ifanywe hivi kama sio mtu kupora pena bwana, we want rematch bwana. We want rematch ya 7 aside. Nataka mbaya hiyo, lakini Man City bwana. Man City sasa lazima ipigwe. On Sunday lazima ipigwe. Si tuko na Bruno. Si tuko na Bruno bwana. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya hii.
Kenyan Haaland. Mahali imefika saizi, wacha ujinga na wache utoto bro. Mimi sina beef na wewe. I was only telling you the matter of fact. Wacha kutupa jezi ya timu kubwa Arsenal chini. Bro, ulikuja pale sasa tukukaribisha. Sasa nasikia watu kunitusi ati oh kichwa kubwa, mara wewe sijui nini sawa. Na wewe unajitambua wewe ni mwanaume. Kuja Triple X. Hapa Triple X washa reserve. Kenyan Haaland hapa, Smadi hapa. Bro, na nakwambia ni mimi nitakutandika. Yaani after kupiga Man City tu hivi. Bro, utoke hapa ndani. Lazima uwatch game upate ball knowledge. Siwezi kupiga kama hujawatch game. Lazima upate ball knowledge tuwapige na nikufunike bro. Na bro, si kwa ubaya, you're my young brother. Nataka kuambia kitu moja. Wacha kutumia mikorogo sana. Bro, utafika 50 years old uharibike sura, uanze kukaa kama chatora hapa. Useme ati yo hatukuambia. Na pia ukienda kufanya hizo kuwa kama chatora bro, pia panga meno. Tunakuja hapa nasema ni kapi mgani bro? Maybe bamba mimi ni kapi. Na mimi nakwambia tu ukweli. Hapa Triple X mimi sitoki, nalala hapa bro. Hapa sitoki. Si ni kesho on Sunday saa 11 tukimalizana na Man City ni wewe next online. Bro, lazima nikutandike proper, rudi Mathare. Hii ujinga kusema tuweni Kenyan Haaland, maybe ujize Kenyan Delap sasa.
Ahead of the game between Arsenal and Man City in the Community Shield Cup finals, I have both Arsenal and Man City fans. Hi, Annette.
Hi.
Hi, Leondi.
Hi.
I want you guys to name for me all the players that have played for both Arsenal and Manchester City, starting with
Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus, Sagna,
Sagna.
Hey, ameenda mbali Zinchenko.
Number 3 is Zinchenko, number 4, Sterling, number 4, number 5,
Sterling.
Mimi nimehang.
Number 5.
Okay, we have the center back.
Which one?
Clichy.
Joel Clichy.
Yeah.
Number
Mimi nimemaliza.
Goodbye.
6.
Number 6, nimesema Sterling. We have hata mimi nikaa nimefika mwisho.
Number 6. Number 6.
Wacha tuanze. Ngojeni kichapo.
What message do you have to him?
Hamtashinda Champions League, mshinde hii Community Shield wasafishe roho basi.
The Man City versus Arsenal in the Community Shield Cup. Most preferred 11, starting with Man City in goal.
Donnarumma.
In goal, Arsenal.
Raya.
Right back.
Nunes.
Right back.
Right back Timber.
Timber Nunes, eh?
Timber Kofit.
Timber ako sawa, ametrain leo.
Okay, left back.
Ait-Nouri.
Ait-Nouri. Left back for Arsenal.
Leo Calafiori.
Calafiori. Center back, two center backs for Man City.
Josko Gvardiol.
Uh-huh.
Na kama nani atakuwa amerudi?
Nani?
Guehi.
Maguehi.
Yes. Oh, No, wait, wait, wait.
Gvardiol. Okay.
Ama the runner, Khusanov.
Khusanov. So Khusanov and who?
Khusanov and Josko.
Two preferred center backs.
Mosquera and Gabriel.
Mosquera and Gabriel.
Yeah.
Number 6 position, yo.
Sisi tuko na number 6 kweli guys. Atacheza Reijnders na Kovacic. 6-8 pivot.
6-8. So 6-8 Reijnders and Kovacic.
Kovacic.
6-8 for Arsenal.
6-8 Rice and Bruno G.
Rice and Bruno G.
Yeah.
Number 10 Man City.
Foden.
Foden Phil, eh? Number 10 Arsenal.
Super captain Martin Odegaard.
Give me your front three, starting with
Semenyo, Savinho, Haaland.
Semenyo, Savinho, Haaland. Give me your front three for Arsenal.
Okay, Bukayo Saka, Gyökeres and Tzolis.
Bukayo Saka, And Tzolis.
Yeah.
Tzolis.
Tzolis.
With the score that Arsenal fan has given us, what do you think about that score? How many goals will Man City be that squad?
Hapo kwa Mosquera ndo shimo. 2-1.
2-1.
2-1 in favor of Man City.
You sure about that?
Nani Rice atacheza. Saka sijui kama bado atacheza, so
With the squad that the Man City fan has given us, yeah?
Yeah.
What do you think about that squad?
I think that hapo kwa defense they have a good defense.
The battle will be won in the midfield.
Yeah.
Yeah.
Score prediction according to the score that you guys have given me?
Arsenal 2-1.
Arsenal 2-1.
Yeah.
Ahead of that match, what message do you have to her as a Man City fan?
Wangoje tu kichapo.
Come close, come close, come close.
Wangoje kichapo.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Wangoje kichapo.
Look at her in the eyes and tell her.
Ngojeni kichapo.
What message do you have to him?
Hamtashinda Champions League, mshinde hii Community Shield wasafishe roho basi. Ai.
Majamaa, tupatane full time. To lose.
Tulisema adui ni Arsenal. Hii game mimi naenda kusupport ndugu yangu.
Hey.
Ndugu yangu, tulisema sitaki kuona mafans wa Arsenal watu wakifurahia.
Robert Kuchil.
Yes.
Game ya Arsenal na Man United fans ilikuwaje?
Game ya Manchester United. Oh sorry. The great Manchester United versus Arsenal.
Yes.
Bana, ilikuwa tamu. Kama ulikosa hiyo game, we hata hufai kuishi. We dead tu.
Nasikia ulihepa Man City juu ya hiyo game.
Hapana, nikuulize aje. Hiyo ni game ya ngapi kucheza?
Si ni ya pili?
Ile
Ulitumia ya kwanza ndio ukahepa.
Ya pili si ya kwanza si nilicheza nikiwa Man City. So hata hii ya pili si nimecheza, kwani ya kwanza nilicheza nikiwa Man City. So bora watu wanasema hii ya pili nimecheza juu niko Man U. Ati juu anilia ama juu niko si ile ingine nilicheza nikiwa Man City. Wewe bana mniache.
Basi hiyo ndugu yako Man City anaenda kupatana na Arsenal weekend.
Yes.
Pale Community Shield Cup.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Hii game tulisema adui ni Arsenal.
Hey.
Hii game mimi naenda kusupport ndugu yangu.
Hey.
Ndugu yangu, tulisema sitaki kuona mafans wa Arsenal watu wakifurahia. Mwanzo ati wanasema ati hiyo Community Shield ni swara. Ni swara hapa Kenya. Lakini huko majuu maplayer hawajui kitu kama hiyo. Bana, Man City chukua hii kikombe. Hatutaki watu wa Arsenal.
The fact that hii finali ina come. Na kulikuwa na game ya Arsenal na Man United. Mafans wameflock DM yangu, wananipembeleza sana. Hebu tutafutie Robert Gochil. Tuone kama anaweza rudi hapo Man City kabla hii game ichezwe. Utasemaje?
Mafans wa Man City wanakuambia nirudi.
Vibaya sana.
Ache bana. Yuko sirudi. Hapana. Kama wamekutuma nirudi, mwambie mimi nimekataa.
Hey. Hujawaona hapo DM yako?
Nimewaona lakini Hata nikikutolea hii simu yangu, niko na more than 600 DMs kwa WhatsApp peke yake.
Wameona umecheza vizuri for Man United. Zinasemaje?
Nirudi, nirudi. Hata kuna yenye nimeopen, mwanzo nimeweka 24 hours disappear.
Unasema unaona tu hivi inaandikwa tu rudi.
Hivyo tu nangoja tu 24 hours ikam. Ai, mimi huko siwezi rudi.
Utawaambiaje basi wa expect nini from you?
Mafans wa Man City. Banta nayo ni noma. Bro, wasigoja ti Manchester Derby come. Wataona kivumbi. Hao watu tunawararua hao. Hao ni madugu zangu, lakini ikifika hapo, hai sasa si ndugu yangu.
Umesema ukiturn tu kidogo kwa mfano Man City, Manchester kidogo, Manchester United kidogo, ushapelekwa Nyayo umecheza.
Wazee nakwambia maisha kuwa mfano wa Manchester United. Si hata wewe unaona kilo nikitoka Man City nilikuwa na 45. Sahi kg ni 75. Wewe si uliniona kwa ndege?
Yeah.
Alafu watu wenye tulikuwa tunacheza nao ni akina nani? Akina Mulamwah, Eric Omondi, sijui akina nani, Ekodida, sijui Kasabuni, Hata wengine hata sijai waona.
Watu hata hujawahi hata hujawahi salimia.
Juu ya the great Manchester United.
Umesema ni nini inaweza fanya urudi Man City sasa hii?
Kitu inaweza nifanya nirudi Man City. Hey. Wakikuwa na umoja, hii timu ikikuwa na umoja, wapendane, wasapotiane, wadefend watu wao pamoja na timu yao, mimi naweza rudi.
Mbona usikuwe the change for all this?
Haiwezi.
Mbona usikuwe the change for all this? It happen.
I mean naye peke yangu siwezi. Juu naye nikijaribu, najaribu hivi mwingine anapangua, haiwezi. Haiwezi.
So solution kama Kerry Talksport ungetaka wasaidiaje?
Mimi kitu nataka kuambia tu mafans wa Man City. Hii timu nilitoka saizi niko na 2 months. Niliwaachia ile mambo nilikuwa napanga. Yenye nilikuwa nataka watu wanisaidie tupange tuendelee kugroisha fanbase ya Man City. Nimewaacha wafanye. In the next hiyo the last 2 months hakuna kitu nimeona. Ni vita tu wananipiga. Imagine fan wa Man City. Yeah, akiniongelelea, akinitukana, kuniharibia jina anapata views. Ni kweli anapata views. Lakini akikuja kupiga content ya Man City. Ai, bro.
Unasema content yenye nenda pekee ni ya kukutukana.
Yenye Yeah, mimi ndo content.
So wewe ndio content.
Mwanzo juzi nasikia walikuwa wanangoja nipoteze hiyo pena. Lakini mimi ni nani? Mimi ni nani?
Unasema sasa umefunga pena umeona kama ngoima.
Hey, pena bana kichere ni mingi.
Ukipunguza tu maringo kidogo.
Yeah. Bro, unajua kufunga bao moja hiyo game ya Manchester United? Bao moja 40,000. Bao moja kufunga. Niambie sasa kucheza night. Kucheza night Siwezi sema.
Usiwaambie. So maisha as a United fan?
Ai, uko hata kama ni wewe tu nikuuliza tu ukweli. Hata kama unaweza rudi. Unaweza. Ah, mimi nijibu kieli unaweza.
Labda urudi tu Manchester United peke yake.
Maybe nirudi Manchester United.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
To lose.
Arsenal versus Manchester City. Community Shield. This is ini traditional inakuanga pale English Premier League. So before tuendelee, kama wewe ni mtu unakaa Kasa, tupatane Sunday Triple X nyuma ya Naiva, nyuma ya Shell, hapo Magunas. Kama wewe ni mtu unakaa Kasa, kuja tuone hii game hapo. Hapo ndio sisi tutakuwa tukiochea hii game season mzima. Tutaochea EPL yote hapo. Tupatane Triple X, wazito wangu wa futa. So anyway, Arsenal versus Manchester City. Nikiangalia hii game vizuri, niki deep down between Arsenal and Manchester City, which team is more prepared than the other? Mi kulingana na results, we Arsenal, we are not more prepared because tumekuwa na some L lose mingi sana hapo, lose karibu mbili kwa hii pre-season, kwa hii friendly zenye tumekuwa tukicheza. Nikiangalia vizuri, Manchester City wamekuwa wakipiga 100% performance, wamekuwa wakipiga 100% show. Na for me, I feel like this time we need to do something. We need to do something, we as Arsenal fans. We need to do something because I feel like the team is not quite ready. But nikiangalia unaweza argue the point kuwa last season tulipoteza pale Hong Kong versus Tottenham na tukaend up win the league. Unaweza argue that the point, na hiyo ni ukweli, that's the fact. Last season hivyo ilifanyika, but this time round I've seen the senior players Declan Rice, Bukayo Saka, Martin Zubimendi, Merino na Raya wote wamerudi kwa training, wako sawa, wamejoin the team, the rest of the team. So I feel like the senior players coming in, we might have a chance to win this game. But at the same point, I feel like hatujakuwa na that momentum because tumekuwa tukilose Manchester. At the moment, I feel like Manchester City are very ready prepared. Weka fan wa futa, wewe ka fan wa Arsenal, weka fan wa Manchester City, hebu niambie hapo comment section. How do you feel? Which team is much more prepared than the other? Arsenal iko ready, iko prepared. We fan wa Arsenal. We kani fan wa Man City, is it that Manchester City are more prepared than Arsenal? Hebu niambieni hapo comment section. Na mkumbuke this weekend game ya Arsenal versus Manchester City tarehe 16 tunapatana hapo Triple X nyuma ya Naivas hapo hapo Magunas Kasarani. Kama unatoka Kasarani, unatoka wapi? Unatoka Roysambu, tupatane hapo hapo, ndo tutakuwa tukiochea game hapo, ndo tutajibamba hapo, ndio mbwembo yote tutapigia.
Shocking! Absolutely shocking! I don't want to hear parking the bus to where, huh? To where? Nowhere, mate! He can't keep doing this. Arteta has no idea. Get together, Red!
Como ve,